Kwa hiyo Sulemani alikuwa na hizo starehe sana. Lakini pia kwa habari ya kustarehe kwa masuala ya kuoa, alioa wanawake 1700 kwa ndoa, kwa sababu ilibidi design ya ndoa hii, tarumbeta zitakuwa zimevaa suti sijui ya kijani, na mchungaji atakayenifungia hii ndoa fulani akaona hiyo haitoshi. Hivyo kwa hiyo akafunga ndoa, yani akafunga ndoa mara 700, na ni pati za kufa mtu. Huyo ni sanguine, arizikagi. Sasa nataka tu nizungumze na masanguine asubuhi ya leo, kwa wale ambao mna hiyo spirit ya starehe, yani una desire, una kichaa cha starehe, usijihangaishe. Kuna watu walisha starehe duniani na wakafika mwisho wakasema huu ni ubatili mtupu na kujilisha upepo. Ni lazima ujipige tindo, lakini pia lazima ujue, na kama nilivyosema, alifunga ndoa mara 70, mara 700 wanawake aliowaoa Suleimani, na akaoa kwa wafalme wote waliokuwa wamezingira hiyo Mashariki ya Kati. Kila nyumba ya mfalme alienda kuchumbia akapata huko binti. Actually ile ilikuwa ni hekima ya kuhakikisha kwamba vita vyote vya Israeli vilikuwa vinatokana na wafalme wa jirani. Sasa hakuna mfalme atakwenda kupiga wajukuu zake. Kwa hiyo kila mfalme ana wajukuu kwenye nyumba ya Suleimani na ana binti yake. Anaitwa daddy, anaitwa grandpa. Anasubutuje kwenda kupigana vita? Kwa hiyo miaka yote ya Suleimani nchi ilikuwa ina amani kwa sababu wafalme wote ni wakwe zake na amepeleka mahari huko ndani. Lakini sasa balaa ni kwamba ameoa hizo mara 70, lakini pia alikuwa ana mchepuko 300. Sasa una watu wengine wana kimchepuko kimoja kinakusumbua. Yaani mchepuko 300. Huyo ni mwanaume mmoja anaitwa Suleimani, sanguine personality original. Sasa kama unaona unaishi na mtu wa kalba hii, ufahamu tu kwamba hizi ni aina za personality, na ni lazima ujue ni namna gani ambavyo unaweza ukamsaidia huyo mtu aondokane na hayo maroho ya starehe ambayo sio ya utoshelevu kabisa. Na huu ni msukumo wa ajabu unaotokeaga ndani ya watu, na watu wanaishi kwa shida kubwa, hasa wenye personality hii kwenye masuala ya starehe. Na ukimwambia Suleimani, sasa umeoa wanawake hawa wote mpaka umeenda na michepuko 300, haukuridhika. Lakini nikagundua mtu mmoja mke wake alijifungua kwenye vijiji fulani hivyo huko vijijini, na yule mama ni familia maskini. Kwa hiyo mama alikuwa akiwa mjamzito lazima ufanye vibarua, uwekeze hela kwa ajili ya unajua utajifungua miezi kadhaa. Kwa hiyo mama amewekeza, amefanya vibarua akiwa mjamzito. Alipofika wakati wa kujifungua, akampa mume wake fedha za kwenda kununua maziwa mtindi kijiji cha pili, kijiji cha tatu, ambako ndiko kuna mnada wa maziwa, ili amletee maziwa kwa ajili ya mzazi ambaye amejifungua. Kwa hiyo yule baba akapokea zile hela, akaenda kwenda kununua maziwa ya mtindi kwa ajili ya mzazi. Kumbe ni sanguine. Alipofika akakutana na yule mama anayeuza maziwa ni mweupe. Zile hela za maziwa ndio hizo hizo alizoolea. Akaoana na yule mama, hakurudi nyumbani wala hakukumbuka kwamba ana mtoto mchanga amemwacha. Yule mama alikaa ndani mpaka akavimba kwa sababu ya njaa ya uzazi. Basi majirani na kijiji na nini wakamsaidia, wakamuuguza, akamwambia mume wako hakurudi, yani hajarudi. Sanguine akienda akikutana na shughuli ya maana, yani shughuli ya kisomi inayosoma, hapana. Akikutana na mtandao unaosomana, unajua kuna mtandao unaosomana, sema. Akikutana na mtandao unaosomana hana mpango wa kurudi. Kwa hiyo alikaa huko, huwezi kuamini, 5 years, miaka 5 hakurudi nyumbani. Sasa wakamwa mule, sisi tulimtuma maziwa aende huku na huku. Siku moja akaja akaonekana kwenye hicho kijiji huko, ameshaoana na yule mama mwingine aliyekuwa wa maziwa, ameshazaa naye pia, hakumbukagi hata. Sasa alipo baadaye ndugu zake wakasema hii damu yetu lazima tumtafute. Ametafutwa, amepatikana, amerudishwa nyumbani, amefungwa kamba.
Sanguine. Alafu akaulizwa, hivi ilikuwaje mpaka ukaacha mke wako hapa na mtoto anafia uzazi, ukaenda ukakutana na mwanamke ukaishi naye huko, ilikuwaje? Anaambia, mke wangu ninampenda sana kabisa, na watoto wangu ninawapenda sana, ila ninawasahau. Yaani nikienda mke wangu nakupenda ila nakusahau. Yaani nakupenda kabisa ila nakusahau, nikikutana na vifaa ninakusahau. Kwa hiyo hii ndio ambayo usije ukafikiri kwamba unaumia. Tulivyoahidiana, umeahidiana na sanguine. Yaani tulivyoahidiana, aliniahidi, aliniapproach, alinikubalia, tulikuwa na mipango. Una mpango na sanguine? Uwe na mpango wa watu wenye nafsi za mipango, ndio unaweza kuendelea katika mipango uliokuwa nayo. Ndio hapa sema tulipanga kabisa tutajenga nyumba kabisa, tulipanga mwaka huu tutafanya hiki, tulipanga, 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 tulipanga. Yaani sanguine akiwa anaelekea Dodoma kikazi, akiweza kwenda na wewe kwenye moyo wake mpaka ukafika Chalinze, umeenda sana. Yaani nakuambia umeenda sana. Ukafika Chalinze umeenda sana. Si kwamba hakupendi, ila anakusahau tu. Tatizo ndio hilo kwamba akutane na vitu vya maana na akukumbuke, never. Anasahau. Kwa hiyo unaweza kubaki unasema tulipanga tutafanya hiki, tulipanga tutafanya. Kuna watu ambao hata upange mpaka Yesu arudi, haitakaa ipangike. Ndio maana wakati mwingine nasema Mungu wakati mwingine anagawa his personality hata kwenye ndoa, hata kwenye familia. Kuna ambao unakuta Mungu amepanga namna ambavyo inasaidia na inaleta impact kwenye maisha ya kawaida. Lakini pia kwenye familia, ikiwa kuna hizo personality mbalimbali na ukakuta ndugu zako wengine ni masanguine, yaani kama kuna jambo la familia, kuna ujenzi wa mafamilia, kuna makaburi ya kujengea, jenga. Usije ukasema tulikaa kikao tukapanga mwaka jana tutafanya. Umepanga na nani? Yaani hebu mwambie jirani yako, umepanga na nani? Kama ni sanguine umeliwa, umetapeliwa siku nyingi sana. Kwa hiyo lazima uelewe ya kwamba kwa neema ya Mungu katika hizi personality na kujichonga, lazima uelewe priority yake yeye sio hiyo habari. Priority yake yeye ni mambo yake kwanza na mjini na vitu kama hivyo.